Ipo, lakini hatuwezi kuilinda kwa namna hii. Okay, akiamua kufanya hiyo dhambi utafanya nini? Utamuua? Tukae kwenye nafasi zetu, tukae kwenye nafasi zetu. Narudia tena, wanaume wachungaji ni watu waaminifu na Mungu amewaamini, na kama waliwahi kukosea, aliwahi kukosea mmoja, sio kila mtu alikosea. Kwamba sisi wamama wachungaji ni wazuri, ni watakatifu hivi? Wachungaji wetu, waume zetu wangekuwa wanasimama wote waeleze madhaifu yetu kama sisi tulivyo haraka kusema, tungesimama kweli? Tupunguze roho za wivu, tufanye kazi ya Mungu. Tumeitwa kuwatia moyo wafanye kazi ya Mungu kwa namna Mungu alivyowaita. Tuwatie moyo, tuwaombee, wape nafasi, wape nafasi. Sijui kama nimesema hili tena, narudia kusema mimi wakati niko Arusha, najua kuna watu ambao wananifahamu, mabinti zangu ambao nimewalea wanajua. Mimi kuna wakati hawajui wao kama nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa namuuliza mume wangu, "Hey honey, unatoka kazini saa ngapi?" "Natoka saa fulani." "Una ratiba yoyote?" "Hapana." "Una hela kwenye mfuko wako?" Anasema, "Ninayo." Naambia, "Okay, ngoja nikuongezee hii. Nenda chukua mabinti zako, nendeni somewhere mkanywe kofi, ongea nao, apate muda nao." Mi kuna mabinti wengi nilikuwa najua matatizo yao, siwaambii, hawajui, lakini napata nafasi ya kuwaombea, nawaombea na nafanya follow up na mme wangu. Mme wangu, hiki kitu umefanya, na sometimes hatuombi. Akiniambia kuna changamoto binti huyu anaipitia ina hii, tunashauriana, namwambia au ufanye hivi yani. Anaenda tena anamuita, nampa mimi ideas ya namna ya kumsaidia, kwa sababu sometimes tunakuwa wakali mno, mabinti hawajiachii kwetu. Sio kwamba hawataki, anatamani akufate kama mama, lakini tumekuwa so insecure kiasi kwamba hawapati mlango wa kutufungukia. Kama anafunguka kwa mme wangu, acha afunguke. Yule ameitwa ni amesimama badala ya Mungu. Tuwasapoti wafanye kazi ya Mungu, tusiwafanye waume zetu wakaogopa kuwasaidia mabinti eti tu kwa sababu atanikwaza. Aende, na akienda mi namwombea, najua yuko wapi. Tuwapende wa mabinti zetu, tuwapende watu Mungu aliotuamini kutupatia. Mwisho wa siku tutadaiwa, tutadaiwa kwa sababu tulikuwa tunajidai tunawaprotect, tunazuia kwa sababu ya kufanya asianguke kwenye dhambi, lakini tunaona kama ndio tunalinda, lakini kumbe ndio tunaharibu na kuzuia Mungu asipenye kufanya kile ambacho alitaka kukifanya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.